Je, unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Naam, bado tunaendelea na mambo ya kiteknoloji na hapa tumekutana na mtaalamu atatuelezea ni jinsi gani ya mifumo hii ya kiteknoloji ambayo inatumika katika udhibiti wa vyombo vya moto hususan pikipiki, ambapo tunafahamu sasa matukio ya kiuhalifu yamekuwa mengi katika vyombo hivi vya moto hususan pikipiki ama maarufu kama bodaboda. Mtaalamu, mambo vipi?
Bwana salama kabisa kiongozi.
Unaitwa nani?
Naitwa Salum Hamisi. Naam.
Okay, sawa, tumekuwa tukishuhudia matukio ya kiuhalifu hususan katika wizi wa pikipiki yamekuwa yakitokea sana katika yale maeneo ambayo ni makubwa hususan labda katika jiji la Dar es Salaam. Pengine mkiwa kama wataalamu, ni vitu gani mnafanya vya kiteknolojia kuhakikisha kwamba mnadhibiti matukio kama haya kupitia hivi vyombo vya moto?
Naam, tuna mifumo mingi sana ambayo tayari tumeshaiandaa na kampuni ya MD Technology, lakini pia vile vile tunaruhusu hata wale watu ambao wana ID lakini hawajui namna gani zitaweza kuanza kufanya kazi. Unajua mwingine ana wazo lakini hajui wapi wazo wake litaweza kwenda lianze kufanya kazi. Kwa hiyo pia tunaruhusu, yani kwamba tunaunda mifumo ambayo tayari tupo nayo, lakini pia tunaweza kumtatulia mteja kulingana na changamoto alionayo. Kwa sababu sio kampuni ile ambayo labda ina import device nje na kuleta hapa. Ni wenyewe tunaunda mifumo kulingana na changamoto zilizoko katika nchi ya Tanzania. Naam, kwa hiyo kwamba hatuna limit wa mwisho wa kuunda device zetu. Device yoyote tunaweza tukaisuka na ikakwenda kuwa ni utatuzi wa changamoto ya Mtanzania.
Kwa hiyo nyinyi ndio mnaunda, sio kwamba mnaagizia kutoka labda nchi za nje huko na then mkaja kufanya packaging. Mnatengeneza wenyewe tuseme, sio?
Naam, ya sisi wenyewe tunatengeneza wenyewe, ila material lazima tuyaagize. Material, vifaa material, lakini kwamba nikimaanisha material maanisha kwamba ni kifaa tayari kimeshakamilika tunaenda kuchukua nje, la. Ni kwamba tunachukua baadhi ya vifaa ambavyo havipo kwa ajili ya kitu fulani, lakini tunakuja kuanza kuvisuka wenyewe na vinatoa matokeo ambayo sio ambayo tumehitaji yatokee kwa kulingana na changamoto ambayo tunakwenda kuitatua.
Na labda ufungaji huu wa vifaa hivi vya katika labda vyombo vya moto pengine vinaweza vikafungwa hata katika mwili wa binadamu, yani kumwekea mtu labda kitu ili ukamtrack labda akiwa anaenda somewhere hivi ukawa unamcheck hivi kwamba I say wife ama mume wake kwamba kaenda sehemu fulani.
So, mifumo hiyo sisi ipo tunayo, lakini mifumo sisi ambayo tunao sisi hapa ni kwamba hatukutengeneza mahususi kwa ajili ya kuchunguza wanandoa. Hatutaki kugombanisha ndoa za watu. Lakini sisi tulitengeneza hasa kwa ajili ya kuweza, kwa sababu kuna mteja wa kwanza ambaye namkumbuka ambaye alituletea changamoto yake, pia tukaona ni moja ya fursa. Ndio maana pia naruhusu kama yuko mtu ambaye ana shida yake ambayo anahisi itatatuliwa kwa kutumia technology, hata kama sisi hatuizungumzia katika media hizi, lakini kwamba kama ana shida yake pia anaweza kuja na tukafahamu namna gani ya kumtengenezea. Pia itakuwa imefungua soko kwetu na pia tutakuwa tumetatua changamoto yake. Na kama ni kampuni labda ina changamoto fulani, pia tunairuhusu ije katika kampuni yetu, ije iongee na sisi, kama tuanze kuwaundia mifumo yao ambao kama bana labda hawawezi kuitengeneza, tuje tuanze kuwasukia, pia tunaruhusu hilo. Naam, kwa hiyo kwenye swala ya la hiyo labda ya kumtrack mtu, sisi tulitengeneza mahususi ambao mteja mmoja alikuja, yeye aliibiwa vitu vyake vya ndani, TV, redio, nini, walimvunjia akaamua kumuibia, jamaa alikuwa amesafiri. Lakini baada ya hapo jamaa alikuwa na vitu vya thamani sana tu. Baada ya hapo hakuweza tena kupata vitu vyake. Kwa hiyo baada ya kumfungia system kwenye gari yake, akasema bana, naam, hivi hamwezi kuweza kunifungia kitu kwenye vitu vyangu vya ndani? Nikamwambia ya, ni kitu kizuri pia. Kwa hiyo alitaka tu aweze kujua TV yake labda siku labda vimekuja kuibiwa, TV yake ajue itakuwa iko sehemu gani, maeneo gani. Sawa? Lakini sisi hapa tukajiongeza tukasema it's okay, pia wacha tugeni na feature nyingine extra ambao pia itakuwa ni feature nzuri zaidi juu yako, kwamba pia licha tu ya kujua TV yake itakuwa iko wapi, hata kama akiwa hajaibiwa pia system iweze kumsaidia kwa kutumia ile system ambayo tutakuwa tumefungia kwenye TV yake ama radio yake. Akiwa yuko mbali anaweza kusikia mazungumzo yanayozungumzika katika nyumba yake pia. System inakuwa hivyo. Kwamba nataka sasa nisikie je kwangu anazungumza kitu gani, ile pale itakuwa pia inachukua record matukio ya mle inamsikizia kule kule alipo, sio mpaka arudi. System inafanya hivyo.
Wale wambea wambea wale unaweza ukawabana kwa mfumo huo kwamba ukaweka wale watu wanaopenda kukuteta nini.
Sasa nini unawekea hicho kitu? Unawekea hicho kitu na kile ushahidi wote unaopata. Mimi binafsi kweli nishafanyaga hizo vitu sana sana, lakini mimi nashauri kwa wale wanandoa wasifanyane hivyo, maana mimi mwenyewe nishaoa ndoa karibia mbili na umri huu, lakini yote kwa sababu ya teknolojia.
Ushavunja ndoa mbili.
Kwa sasa hivi nimejifundisha, lakini kwa sasa hivi nimeshajifundisha, kwa situmii tena teknolojia kwa ajili ya kumchunguza mwenzangu, anatakiwa nimwamini, maisha yasonge, iko hivyo. Lakini Pia baada ya kumfungia huyo jamaa hicho kifaa, na kweli kaka kinafanya kazi fresh, lakini pia tukafahamu, tukaona pia ni fursa nyingine kwa wanafunzi. Leo hii kuna wanafunzi wa kike, wa kiume ambao wanachelewa kurudi makwao. Na wazazi wengi wanakuwa na majibu na mafikirio chanya kwamba bana atakuwa tu mwanangu ashaanza kuwa muuni kwenye madaladala haya sasa hivi wanakataliwa kwa sababu wanalipa nauli ndogo. Kwa hiyo ukuta konda kujaza wanafunzi kwenye basi lake, anaona anakataa, bora apakize watu wazima ambao wataweza kumpa hela nyingi. Kwa hiyo unakuta pia ule usumbufu wa barabarani anafanya mtoto achelewe kufika kwao. Kwa hiyo mzazi kumuondolea huo usumbufu, pia tunaweza kumwekea kifaa ambacho kitaweza kumuonyesha mwanae yuko wapi anapohitaji kujua sasa mwanangu yuko wapi. Lakini pia anaweza kusikia sauti kama atahisi labda mwanae hayuko sehemu sahihi na anataka asikie mazungumzo ya area hiyo, basi anaweza kusikia mazungumzo ambayo anazungumza na mwanae au katika eneo hilo ambapo mwanae yupo. Yeah.
Labda pengine hicho kifaa kinakuwa na ukubwa wa namna gani, kinaweza kikaonekana, yani kwamba hata yule anayewekewa anaweza akakisi kwamba nimewekewa kitu,
Hapana. Sisi tuna namna ambayo tunaweza kumuelekeza mteja. Sitaki nizungumzie hapa namna gani kwa sababu wanafunzi wataweza kujua kitu gani wafanye waweze kujua kwamba bana tunatrakiwa. Ushanielewa? Kwa hiyo kidogo sana, kidogo sana, kama kidole hichi, kidogo sana, wala hakina ukubwa.
lakini ni kifaa kidogo. Hongereni sana. Na labda pengine ungeweza kutuonyesha namna gani ule mfumo sasa wa kwenye pikipiki unaweza kufanya kazi, na pia hata kama kifaa chenyewe labda pengine ukikionyesha labda wale wahalifu wanaweza wakakijua, lakini labda ukatuonyesha tu kwa kukishika na si ndani ya chombo chenyewe.
Yeah, okay. But yo, mfumo unaanzia kwa mfano kama hapa, hii ni pikipiki yetu ambayo tayari ina mfumo wetu, ambapo hii pikipiki kama niliweza kuelezea kwamba system ukishaiweza kuiruhusu kwamba haimaanishi kwamba kila muda wote system inakupigia wewe simu tukiwa inapoguswa, la.
Mfumo unaanzia wapi kufanya kazi?
Unaiset wewe mwenyewe, nataka saizi pikipiki yangu ikiwa inaguswa ianze kunipa taarifa, na saizi mimi mwenyewe natumia pikipiki yangu isiwe inanipa taarifa. Hiyo una set wewe mwenyewe kwa kutumia simu yako.
Pengine sasa mfumo wetu wa kugusa pikipiki alafu ikawa inapiga simu inaanzia wapi?
Yep. Na hapo baada ya wewe kuruhusu kwenye simu yako ya mkononi kwamba sio muda wote tu system itakuwa inakupigia simu wewe, sababu pia inakuwa ni sumbufu kwamba hata wewe mwenyewe umekuja kutumia pikipiki yako pia ianze kukusumbua. La. Kwa hiyo unairuhusu wewe kutumia simu yako. Sasa pikipiki yangu naiacha katika sehemu fulani, nataka ianze kuwa na security. Kwa hiyo unaruhusu kwa kutumia simu yako ya mkononi. Kwa mfano kama hapa mimi tayari nimesharuhusu system hapo tayari ipo on kwamba yeah, ukigusa pia inaweza kunipa taarifa kwenye simu na haichagui aina gani ya simu.
Hata nikigusa, ngoja tujaribu kugusa, sio?
Sawa, hakuna shida.
Haya.
Mara tatu. Yeah.
Tumeigusa hapo na tunasubiria sasa kuona kama ni kweli mfumo unafanya kazi na kuona kama hiyo simu itapigwa baada ya mtu kuigusa hiyo pikipiki, na wakati huo ukiwa unaendelea na shughuli zako mbalimbali, pengine huko unaangalia TV ama unasalimiana na ndugu. Yes.
Naam, na pia ukiwa umeseti kwenye alarm kwamba iwe inakupigia simu wewe, hata kama ukiwa tena umelala ndani kwako au mtu amekuja amekaba akachukua funguo yako kwa ajili ya kuja kutumia pikipiki yako au kukuibia, basi system haiwezi kuruhusu kuwaka pikipiki mpaka simu yako ihusike. Hata kama hiyo, kwa sababu kuna feature mbili ambapo pia labda ulikuwa hujatega alarm lakini ulimpa mtu pikipiki yako kwa makubaliano, bana nenda sehemu fulani, mwisho wa siku labda amezingua, ukaamua uizime pikipiki yako, hiyo unaamua mwenyewe kuizima. Lakini ukiset kwenye alarm, hiyo alarm inakuwa yenyewe ipo automatically kwamba pia pikipiki haitoruhusiwa kuwaka. Hata kama mtu akuja kuibia funguo na kwa mfano kama hapo ipo kwenye alarm, pikipiki inapoguswa inanipa taarifa kama mlivyoweza kuona, lakini nachukua funguo yenyewe ya kuja na pikipiki. Sawa? Tunakwenda kuwasha pikipiki yetu na pikipiki haitokubali kuweza kuwaka. Kwa mara ya kwanza itawaka afu itazima, lakini baada ya hapo haitowaka tena. Nawasha tena haiwaki kabisa. Kama unavyoweza kuona pikipiki haiwaki kwa sababu ipo kwenye nini? Ipo kwenye alarm. Na lakini pia vile vile ikiwa ipo kwenye alarm ya pikipiki yako hapo inapiga simu kama kawaida, kwa sababu mtu amekuja kujaribu kuwasha kwamba lazima iguse, lazima ipige simu kama kawaida. Kwa hiyo kama unahitaji sasa wewe mwenyewe unataka utumie pikipiki yako wewe mwenyewe, kwamba nataka sasa nitumie pikipiki yangu, unatakiwa uidisarm sasa wewe mwenyewe kwamba mimi ni mhusika nataka nitumie pikipiki yangu, au nampa mtu kwa ridhaa yangu, unatumia simu yako kuruhusu tena pikipiki iendelee kuwaka. Hapa mimi nairuhusu pikipiki ikubali kuwaka. Naruhusu pikipiki hapo ikubali kuwaka. Nitahitaji pia muone na huko. 3 4 5 6 6.
DSM
Sawa.
Disarm na isend hapa SMS yetu. Send SMS yetu na yenye pia inakuwa inajibu, yani kama vile unakuwa una chat nayo wewe. Na hizi ni SMS za kawaida tu kwamba hata kama kwenye simu ndogo pia unaweza kutumia, lakini pia unaweza pia kuitrack na kuonyesha wapi chombo yako ilipo. Kwa hapo sasa hivi ilivyo, kama nitachukua funguo yangu nitakwenda kuwasha pikipiki itawaka bila shida. Na washa pikipiki yangu, pikipiki hapo imewaka. Ambapo ikiwa ipo kwenye disarm unaweza kuifanya iweze kuzima pia pikipiki yako. Kwa mfano bana saba labda ndio mtu umeshamruhusu anataka pikipiki iweze kuzimika, basi unaweza kuizima kwa kutumia simu yako. Kwa mfano kama hapo pikipiki ipo silence na lesi nimeizuia, nahitaji kuizima pikipiki yangu kwa kutumia simu yangu 1 2 3 4 5 6 S T P. Hapo ninaituma SMS yangu kwa ajili ya kuzima pikipiki yangu. Kwamba nimempa mtu pikipiki alafu hajanielewa na izima. Pikipiki tayari imeshazimika kama mnavyoweza kusikia.
Na ikitokea labda simu yako imezima chaji, haina chaji, unafanyaje?
Hayo maswali mengi yanatokea kwamba hiyo sio tu simu yako imezima chaji, hata kama labda una simu mbili kwa mfano, labda unahitaji labda uhamishe kwenye simu nyingine, hiyo rahisi tu, wewe mwenyewe ukija kufungiwa unaelekezwa namna gani ya kuhamisha kwenye simu nyingine. Ya, ni rahisi tu, inakuwepo hivyo.
Hongereni sana.
Bana, nashukuru sana. Kwa hiyo imebakia feature moja ambayo labda tuimalizie, ni feature ya kuweza kuijua location ambayo unaweza kuonyesha bodaboda yako itakuwa iko wapi. Ambapo feature zote hizo za mwanzo nilizoweza kuzielezea unaweza kuzitumia kwenye simu yoyote. Lakini hii feature ya kuweza kuona bodaboda yako iko wapi, gari lako liko wapi, hiyo lazima uwe na simu ya smartphone. Wewe bodaboda utakuwa una simu tu ndogo ya kawaida, unaweza kuitumia SMS kama kawaida hii bodaboda yako na ikakujibu. Kisha kujibu, itakujibu SMS ya kawaida ambayo itakuonyesha speed ya chombo yako inavyotembea, lakini pia itakuletea na link ambayo link hiyo unaweza kumtumia mtu mwenye simu ya smartphone na akaweza kuifungua. Kama mimi hapa nilivyofanya, nimetuma SMS yangu ya kuicommand kwamba nijue location ya map na imeweza kunijibu. SMS iliyonijibu ni hii hapa ya chini ambayo imeniambia speed 0 kwa sababu pikipiki haitembei. Kwa hiyo ingekuwa inatembea ingesema speed ngapi inatembea na tangu imewashwa imetembea kilomita ngapi, ingetuambia. Kwa hiyo mimi hapa nawasha data kwa ajili ya kuweza kujua location chombo yangu itakuwa iko mazingira gani. Kwa wewe mwenye smartphone unaigusa link. Ukigusa link moja kwa moja inakupeleka kwenye Google Map. Inaonekana hapo inaona jua kali kweli. Moja kwa moja inakupeleka kwenye Google Map. Ina search inaonyesha ramani. Kwa hiyo unaweza ukachagua kwa mfumo wa satellite. Ukichagua satellite, ngoja leo ni search. Ukichagua mfumo wa satellite inaweza kuonyesha kwa muonekano kabisa wa eneo kwamba ni hata kama chombo yako imefungiwa sehemu itaweza kuonyesha kwa muonekano kama ni ndani ya hoteli, kama ni ndani ya nyumba gani, itaweza kukuonyesha chombo yako imefungiwa sehemu gani.
Na mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, ni mambo ya teknolojia kama tulivyoweza kushuhudia. Kuna vifaa ambavyo pia unaweza kumwekea mwanafunzi, mumeo ama mkeo na ukajua yuko eneo gani. Pia hata kwenye pikipiki una uwezo wa kuweka hivyo. Ni Ayo TV na millardayo.com. Endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba, nyuma ya kamera kiwadala.